Nyumbani mwake, ama ulijikuta ukifanya mambo mengine tofauti na makusudi ya nyumba ya Mungu? Lakini hata habari hii ambayo tumeisoma ya kufanyika kwa biashara katika nyumba ya Mungu, hata leo wako watu ambao wanafanya biashara ndani ya nyumba ya Mungu kwa manufaa yao. Tunawasikia pengine, labda hata na wewe umekwenda katika nyumba ya Mungu, mahali ambapo unasikia watu wanauziwa maji. Katika nyumba ya Mungu, mahali ambapo unasikia watu wanauziwa mafuta. Katika nyumba ya Mungu, mahali ambapo unasikia watu wanauziwa udongo. Katika nyumba ya Mungu, mahali ambapo unasikia watu wanauziwa vitambaa, eti ni vitu vya upako. Ni kweli kwamba upako wa Mungu kweli unakaa katika vitu? Ni biashara tu, ni biashara ambazo watu wanafanya ili kujifaidisha wenyewe, kubadili matumizi ya hekalu la Mungu. Katika ile maana ya pili kwamba hekalu la Mungu ni mwili wa Yesu Kristo mwenyewe, leo hii tutashiriki sakramenti takatifu, tutapokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwili wake Yesu Kristo ambao yeye mwenyewe anautaja na kuheshimu kuwa ni hekalu la Mungu. Tunautendeaje huu mwili wa Kristo? Mtume Paulo anapoandika katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 11 mistari ile ya 27 mpaka 29 anasema maneno haya: basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwili wake ambao anautaja kuwa ni hekalu, ndiyo anatupa sisi tuupokee kwa utakaso wetu. Lakini je, tunaposogea katika meza ya Bwana tunapokea tukitafakari na kutambua kwamba ni mwili wa Kristo, ni damu ya Yesu Kristo vilivyotolewa kwa ajili ya utakaso wangu? Ama ninasogea tu na kula tu na kunywa tu kama ambavyo ningekula kitu kingine na kunywa kitu kingine? Bwana Yesu anachukizwa na watu wanaobadili matumizi ya hekalu. Katika ile tafsiri ya tatu kwamba hekalu la Mungu ni miili yetu wenyewe, Hivi unautumiaje mwili wako? Hivi unautunzaje mwili wako? Ungekutana ana kwa ana na Bwana Yesu leo akakuuliza, umelitunza hekalu la Mungu? Umeyatunza makusudi yake? Ungesema nini? Unapotafakari mwenendo wako mzima, unavyoutunza mwili wako, unavyoutumia mwili wako, je, unajiona ukiwa mwenye kulitunza hekalu la Mungu?